Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu ala ashrafil anbiya wasallim wa ba'd. Ndugu zanguni, Abdul Hamid Fanani ndio jina langu kubwa zaidi. Nataka tukuzungumzia katika swala ambalo mara nyingi lina trend sasa hivi na kila mmoja anazungumza lake, hususan katika harakati ya kujipatia riziki kupitia njia ambayo pia sio halali, na zaidi kuna baadhi ya watu wanapata riziki katika njia wenyewe wanaamini kwamba wale majini wanawapa riziki, wanawapa utajiri majini wale, hasa zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuumba, lakini pia akatuwekea utaratibu maalum, lakini Mwenyezi Mungu anapenda kumwona mja wake akitafuta riziki katika njia ambayo ni halali. Leo hii kuna baadhi ya watu ambao chumo lao si katika njia ambayo ni ya halali. Fikiria wewe unatafuta riziki katika njia ambayo pia sio ya halali, lakini tambua kwamba mwisho wako pia utaondoka na utayaacha yale yote uliyoyachuma katika maisha haya duniani, utayaacha na kupitia hizo mali ambazo ulizochuma zipo ambazo zitakusindikiza pia, kwa sababu Mtume anasema anapotoweka mwanadamu basi husindikizwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza mali zake, lakini pia watu wake, lakini na matendo yake. Utafika mpaka kule kaburini. Lakini kisha baada ya hapo, baada ya kuwa tayari umestiriwa katika jumba la mwisho, baada ya hapo tayari utakavyorudi utarudi mali yako, mali zako zile ulizozichuma zitarudi, lakini pia familia yako uliokuwa nao ama ndugu zako, rafiki zako pia watarejea, alafu kitakachobaki kule ni matendo yako ambayo uliyoyafanya katika uhai wako wa duniani. Hivyo basi, kuna watu maisha yao, ingizo lao wanaingiza katika njia ya haramu. Bi maana kuna mtu eti yeye mpaka nafikia wakati mtu anajinasibu kabisa, anajitangaza kwa watu kwamba mimi napata riziki, anapewa riziki na nyoka, yaani nyoka ndio anayempa riziki huyo mtu. Unaona? Na kuna baadhi ya watu nao pia wanashawishika kupitia hilo na wanaenda pia hata kwa waganga wa kienyeji ili na wao pia wapatiwe mfumo wa kupata riziki kupitia huyo nyoka, kupitia majini, mashetani, watu vibaya ndio wanaagizia riziki. Fikiria, kuna mtu anaitafuta riziki katika njia ya halali halafu anaitumia katika njia ya haramu, lakini kuna mtu anaitafuta riziki katika njia ya haramu anaitumia katika njia ya halali, lakini kuna mtu pia anaitafuta riziki katika njia ya halali anaitumia katika njia ya halali pia, ama pia kuna mwingine anaitafuta riziki katika njia ya haramu na anaitumia katika njia ya haramu. Leo hii usije ukamtamani yule anayepata riziki nyingi sana ukajua kwamba basi na yeye ana raha na nini. Hapana, majumba yana ficha mengi, yana siri nyingi. Kuna watu upataji wao wanapata katika njia ambayo ni mtihani. Nini thamani ama nini faida ya kumiliki pesa halafu unazitumia katika njia ambayo pia ni za kujibarabara? Kuna watu leo hii wanaishi kwa utaratibu, kuna watu leo hii wanaishi pia kwa miiko maalum. Kuna mtu labda utaratibu wake, yani yeye ana vazi moja habadilishi nguo yake, ndio hiyo hiyo. Na kuna mtu pia masharti yake ya kupata riziki, yani yeye analala chini, halali katika nyumba nzuri wala nini, ama katika kitanda kizuri, hapana, yeye analala chini, ndio mfumo wake wa kupata riziki, yani riziki utaratibu wake kwa hivyo. Lakini kuna mtu ana pesa, ana mali kweli, lakini mali hiyo katika njia ambayo si sahihi, lakini ndugu hawanufaiki kwa mali anazozipata, yani mali zile alizonazo ndugu hawanufaiki. Kuna watu wana pesa lakini ndugu zao wanadhalilika, wanaishi maisha ya tabu sana, rafiki zao wako pia hawanufaiki na mali alionayo yule. Kwa sababu gani? Kwa sababu mali aliyoipata kaipata katika njia ambayo pia masharti yake na miiko yake haihitaji kuwasaidia ndugu wa karibu ama watu pia mbalimbali. Kuna maana gani ama kuna furaha gani ya kupata mali nyingi lakini pia hunufaiki nazo hizo mali? Leo hii kuna watu hawana furaha katika maisha, lakini jamii inawaamini kwamba wana raha pia katika maisha kutokana na mali walizonazo, kutokana na umiliki walionao, lakini kumbe wanaishi kwa tabu. Yani mtu anaishi kwa tabu sana, inafikia wakati sasa anaishi kwa masharti, akikiuka masharti yale anakuwa pia mtihani. Moja katika masharti pengine kuna watu wanaambiwa bwana, inatakiwa wewe usile kutwa nzima mpaka usiku tutakula kidogo, wanapangiwa pia hata vyakula. Yaani wanaishi katika maisha hayo ya masharti. Kwa nini upate tabu na hali ya kuwa hata fikiria yule tajiri ambaye pia anakula kile chakula na wewe pia unakula, hata kama unapata riziki yako kwa njia ngumu ngumu sana, lakini pia unakula. Fikiria wewe unapata riziki nyingi, lakini pia unaishi kwa masharti, lakini baada ya hapo utatoweka duniani, utaelekea huko, utaulizwa mali zako pia ulizipata katika njia gani? Kwa hivyo mimi nilikuwa nakuasa ndugu yangu, itafute riziki katika njia ambayo ni halali, kisha baada ya hapo itumie katika njia ya halali. Ukitoweka duniani utawekwa sehemu nzuri peponi.
Usitafute riziki katika njia ambayo pia sio. Na kuna baadhi ya watu ambao wanafosi kupata riziki na pia kupata umaarufu katika njia tofauti tofauti, vyovyote itakavyokuwa, amuue mama yake, azini na mama yake, amuue mtoto anayempenda, azini na watu wanampenda, afanye vitu vya ili mradi apate hiyo riziki katika njia hiyo. Si njia sahihi. Man arada ihtirama biquwa sayushtar fadda biaqali thaman, mwenye kuhitaji umaarufu kwa nguvu, kwa namna yoyote, basi atanunua fedheha kwa thamani ndogo. Kwa hiyo kuna mtu anahitaji utajiri kwa vyovyote itakavyokuwa, kuna mtu anahitaji umaarufu kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini aamini kwamba atanunua fedheha kwa thamani ndogo. Ni wangapi ambao ni maarufu hapa duniani lakini akhera haiwatambui? Lakini wapo ambao ni maarufu akhera, dunia haiwatambui. Kwa hivyo bora tuwe maarufu wa akhera, dunia isitutambue, kuliko kuwa maarufu dunia afu akhera isitutambue. Tunaishi na kuishia, leo tupo, kesho hatupo. Usije ukamtamani mtu kwa mali alizonazo, kwa majumba, magari, manini, vinginevyo, ukajua basi naye ana raha. Hapana, akikuelezea mfumo anaoishi nao pia ni mtihani. Kwa hiyo ilikuwa ni hayo tu, kubwa zaidi tuishi hapo na kisha baada hapo tuwafanyie kazi. Mimi Abdulhamid Fanani, usiache pia kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Jumba la Sauti. Utastafidi mengi na tutaendelea kuelezana zaidi. Usije ukamtamani yule kwamba anapata pesa kwa njia ya nyoka. Yule nyoka kuna pengine ni drama zinatengenezwa pale, pengine ni nyoka yule ambaye anatumika labda katika magoma magoma. Mtu ukiangalia unasema kweli kweli anampa riziki, basi ukutana naye, kumbe hamna si chochote, anakuchota wewe ili na wewe uingie. Wewe ni ibilisi, ni sheitani ambaye anakushawishi wewe uingie huko na wewe ukapata hizo mali kwa njia ya nyoka. Kumbe nyoka, kumbe si chochote. Umeona, utapataje riziki kwa njia ya nyoka? Yaani nyoka ndio anaweza kukuletea riziki. Epuka vitu kama hiyo, acha drama kama hizo. Ni mifumo inatengenezwa na kuwatengenezea pia watu ili na wao pia waweze kupata riziki, kwa sababu yule nyoka atakwambia mimi napata riziki kwa njia ya nyoka. Kisha baada hapo ataulizwa, huyo nyoka umepata wapi? Kuna babu fulani. Kumbe yule babu anatengenezewa njia ili watu waende kwa babu, ili yule babu naye pia apate fedha. Ehe, yani sasa zaidi kwa hivyo, na kuna watu wananufaika kupitia trend hizi, yani kuna watu wananufaika sababu kuna watu wanachokeza wanaambia, hamna huyo nyoka sio bwana, tumia njia hii, tumia njia hii, hakuna. Lakini kubwa zaidi, naamini tukimwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati, tukafanya dua kwa dhati kabisa, mtu akafunga akasali usiku akafanya dua kwa dhati, wallahi tunatoboa. Turidhike kwa tunachokipata, hata kama ni kidogo, Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi zaidi. Wa ila huna kifatu mukafa kifaya. Assalamu alaikum wala afwa minkum.